Yes, bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Uko poa na uko na afya njema kabisa. I hope kwamba bado unaendelea kufuatilia Komba TV. Hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tunaendelea kukusogezea. So wakati jana tumepata nafasi ya kushuhudia mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika ambao ulipigwa katika mji wa Berkane pale nchini Morocco, mchezo ambao wenyeji RS Berkane walikuwa nyumbani dhidi ya Simba ya Dar es Salaam pale. Sasa bado mchakato ama bado maswali yamekuwa magumu sana kuhusiana na wapi mchezo wa marejeano wa fainali hiyo utapigwa kati ya New Amaan Complex visiwani Zanzibar ama pengine Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Na hii ni mara baada ya mashabiki pia wa soka kuweza kujiuliza kwa namna gani mchezo huu utapigwa. Lakini licha ya kuwepo kwa taarifa za awali kabisa ambazo CAF ilitaka Simba kuweza kucheza mchezo huo katika uwanja wa New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar, na taarifa za chini sana zinaeleza kwamba tayari RS Berkane wameshatua pale visiwani Zanzibar, yani wawakilishi wake kwa ajili ya kuweza kufanya booking, na wameshafanya booking kabisa ya hoteli ambayo klabu hiyo ya RS Berkane itafikia. Lakini Simba bado wanaendelea kukatisha tiketi kwa mashabiki zao, game ikiwa inaonekana itapigwa pale pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Sasa taarifa za ndani sana zinaeleza kwamba Simba waliandika tena ombi lao kupitia TFF kuweza kuiomba shirikisho la kandanda barani Afrika CAF ya kwamba mchezo huo upigwe katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Hapa kama vile ambavyo nashuhudia hii barua namna ambavyo ilivyo ni kwamba baada ya kushauriana na mashirikiano au kushirikishwa pia na wenyeji kuhusiana na ishu ya Simba kwenda kuhitaji kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hadi sasa hivi CAF wametoa taarifa kwamba hakuna mabadiliko yoyote yatakayobadilika isipokuwa kuwe na sababu ya kipekee na ya kueleweka ambayo imeidhinishwa na kamati ya mashindano ya vilabu CAF kwa ajili ya kuweza labda kubadilisha mchezo huu. Lakini mpaka sasa hivi bado mchezo unaonekana utapigwa pale pale New Amaan Complex. Issue ya mchezo wa Simba kupigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam imeonekana kugonga mwamba mpaka sasa hivi ambavyo tunazungumza. Pengine unafikiri ni kwa nini Simba wanatamani mchezo huo uweze kuchezwa pale Benjamin Mkapa Dar es Salaam? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kama inawezekana Benjamin Mkapa Simba wangeibuka na matokeo ya ushindi labda pengine ama kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, kwa nini ishindikane visiwani Zanzibar ambako ni Tanzania vile vile na ambako pia Simba wako na mashabiki wengi sana? Lakini kitu kibaya ni kwamba uwanja wa New Amaan Complex umekuwa ni mdogo sana, na of course ndio kitu pekee ambacho pengine Simba wanafikiria, kwa sababu ni uwanja ambao unabeba mashabiki 15,000 tu pekee. E bana, issue imekuwa hivyo mpaka sasa hivi bado mechi itapigwa New Amaan Complex na sio Benjamin Mkapa, licha ya kwamba jitihada mbalimbali zikiendelea na serikali kwa kushirikiana pia na Simba, lakini pia shirikisho la soka nchini Tanzania TFF ili kuhakikisha kwamba mechi hiyo CAF wakubali ama waridhie mchezo uchezwe pale Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Sisi kama Komba TV tutaendelea kukusogezea kile ambacho kinaendelea pia kujiri kupitia mchakato mzima au kuhusiana na hili jambo namna ambalo limekaa. Yataishaje? Ngoma itapigwa kule kule New Amaan Complex ama itakuwaje? Hakikisha una subscribe, una share, na like na kucomment ili uwe wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tunazisogeza.